Stori kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diva The Boss pamoja na Diamond Platnumz. Ili bifu design kama sasa hivi linaonekana kunoga sana na watu wengi kuweka attention kubwa kwenye yale maneno au kwenye vile vijemba ambavyo Diva anakuwa anavitoa kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Na hii ilitokana tu kwamba jana Diamond Platnumz aliweza kutumia vyombo vya habari ambapo alikuwa anatoka Kigoma, sasa akapata kuongea mawili matatu na vyombo vya habari ambavyo walikuwa navyo pale kwenye treni na kuweza kusema kwamba Diva aliomba kazi Wasafi, ndio maana anamchukia, kwa sababu baada ya kuomba kazi Wasafi Diamond Platnumz aliamua kukataa kwamba yeye hawezi kufanya kazi na Diva. Kwa hiyo kutokana na hilo swala ndio maana Diva anaonekana kumchukia sana Diamond Platnumz, au sio? Sasa baada ya kuongea hivyo design kama Diva akaonekana design kachukia, kwa sababu anadai kwamba yale majibu ambayo Diamond Platnumz aliyatoa si ya kweli, kwamba Diva yeye alishawahi kuomba kazi Wasafi anakataa, kwamba yeye toka aingie aajiliwe Clouds hajawahi kuomba kazi wala hajawahi kukubaliana na mtu yoyote ambaye anamtaka akafanye kazi kwake. Unaona? Kwa hiyo alichukizwa na yale majibu. Sasa watu wakaingiza story kwamba design kama kwa sasa hivi Diamond Platnumz kitu ambacho anakuwa anakifanya ili kukomoa upande wa pili. Unajua hili ni bifu ambalo limetokana baada ya Diamond Platnumz kuweza kujibu kwamba kwa nini Diva anamchukia, au sio? Aliweza kuongea kwamba watu hapo ambao wanapinga maendeleo yake. Sasa watu wakasema kwamba kwa nini atoe jibu baada ya kumuona Harmonize ametoa wimbo. Unaona, na by the way tunakumbuka kwamba jana Harmonize ameweza kuachia wimbo, au sio? Ya, ameanza kuachia wimbo ambao unaitwa Hainistui. Na watu wakadai kwamba huu wimbo ungefanya vizuri sana endapo ungewekewa attention kubwa ya watu. Lakini kwa vile Diamond Platnumz alipoona kwamba ule wimbo umetoka, basi akaamua awateke watu kwa kumjibu Diva. Na alitarajia kabisa kwamba watu wanadai kwamba alitarajia kwamba endapo tu akitoa jibu basi Diva upande wa pili atachafukwa. Unaona? Na watu wakadai kwamba huenda hata Diva yupo sahihi kwamba yale majibu ambayo Diamond Platnumz aliyatoa jana si ya kweli, ila aliyatoa tu kwa lengo la kumchafua roho Diva ili aweze kulopoka maneno mengi sana ambayo watu wengi watawekea attention na kuacha kusikiliza tena wimbo wa Harmonize. Unajua kitu ambacho kwa sasa hivi nguvu kubwa iko kwenye mitandao ya kijamii na kazi nyingi za wasanii wanarusha kwenye platform ya YouTube. Sasa design kama kitu kikiwepo kingine ambacho kina trendi, unakuta ile ngoma yako watu hawaisikilizi. Unaona, watu hawaitilii maanani kwa sababu ngoma ikiwa inaongelewa sana na watu, basi unakuta inatembea sana. Lakini watu wakiwa wanadili na kitu kingine alafu wewe ukaachia ngoma, unakuta haitembei kwa sababu watu hawana attention nayo. Kwa hiyo watu wakadai kwamba jana Diamond Platnumz aliamua kumjibu Diva ili aweze kuwateka watu kwa sababu alitarajia Diva lazima ataongea. Unaona? Na kweli Diva ameongea kuanzia jana, ameonekana kupopochokwa, yani kuongea maneno mengi sana. Unaona, kuporomokwa na maneno mengi sana. Jumbe mbalimbali ambazo jana aliweza kuziandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, and by the way mimi nilikuletea hapa, zilikuwa ni jumbe fulani hivi za kashifa, jumbe fulani za kejeli, jumbe fulani za kuuzi, unaona? Na zote mimi niweza kukusomea hapa, lakini pia hadi leo ameamuka anaye tu Diamond Platnumz. Kwa hiyo design kama inaonekana kwa sasa hivi macho akili za watu wengi zipo kule kwenye page ya Instagram ya Diva. Na kweli kama ambavyo Diva alisema kwamba atasimamisha Instagram kwa muda, kwamba attention ya watu wote kwenye Instagram itakuwa ni kwake, na kweli kaweza kufanikisha. Amekuwa ni zaidi ya Mange Kimambi, anatoa vitu vingi vya Diamond. Watu wanadai kwamba du, hadi vitu ambavyo walikuwa hawavijui basi Diva kaviongea. Oh, Tanasha Donna kwa sasa hivi design kama anachezewa na Diamond. Yote hayo ni maneno ya Diva. Diamond amiliki ile Wasafi TV. Diamond kuna mabosi wake ambao wanamuendesha. Yeye tu ni kama balozi wa Wasafi TV. Yote hayo ni maneno ya Diva. Diamond Platnumz domo lake ni kama vile sijui tela la ni tela la sijui la Samtela. Yote hayo kaongea. Lakini pia Diamond Platnumz hajajenga msikiti wa Kigoma. Yote hayo kayaongea. Kwa hiyo kutokana na hayo maneno yote kuyaongea kwenye page ya Instagram, watu wengi wanaonekana kumfuatilia sana Diva kuliko Harmonize. Watu wakaanza kulalamika sana, kwa nini Diamond Platnumz anapomwona mwenzake anataka kufanya kitu au anapomwona mwenzake amefanya kitu kizuri ambacho kinahitaji support ya watu, yeye anaamua kumzima kwa kutumia kitu fulani. Na sasa hivi design kama Diamond Platnumz kanyamaza kabisa.
Kabisa kwamba yeye kashauwasha moto, amekaa kabisa pembeni, yani hataki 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 kuongea chochote, na ndo kawaida ya Diamond. Kama na kumbukumbu vizuri, kipindi kile ambapo Alikiba alikuwa amenyamaza kabisa kimya, au sio, kwa muda mrefu sana. Diamond Platnumz alichukua time na kuongea na waandishi wa habari alafu akamuongelea Alikiba kwamba amemwalika na yeye kuweza kuperform kwenye Wasafi Festival. Sasa Alikiba baada ya kusikia vile akawa amepaniki design kama akaweza kujibu maneno fulani vya kejeli kwa Diamond, au sio? Kumbe Diamond Platnumz alikuwa anataka kutoa wimbo bwana, unaona eh? Ule wimbo Babalao, na kweli Babalao ilihiti kwamba Alikiba ameonekana kupaniki, anataka bifu, na moja kati ya mistari ambazo zilikuwa kwenye ule wimbo wa Babalao ni kwamba anataka bifu mseleleko, wo tumemkwepa, kwamba Diamond Platnumz baada ya kumuona Alikiba kapaniki design kama akaamua kuchili, akaamua kutulia kabisa, hakujibu chochote kile. Unaona eh? Kamwacha Alikiba akaongea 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 akaongea, lakini Diamond Platnumz yeye hakuongea chochote. Watu wengi wakaonekana kwamba attention kubwa ipo kwenye hilo bifu kati ya Alikiba pamoja na Diamond. Diamond akaona hiyo ndio fursa, akaamua kuachia ngoma, na kweli ngoma imehiti mpaka leo, ngoma inatambulika sana kwa sababu watu wengi waliiwekea attention kwamba ni nini ambacho Diamond Platnumz ataenda kukiimba kwenye huo wimbo wa Baba Lao. Unaona eh? Sasa Diamond Platnumz anakuwa anatumia hizo fursa design kama anachokoza tu mtu alafu anatulia, anakaa pembeni kabisa, anaga time, anaga muda, anaga tabia ya kujibizana na mtu. Kwa hiyo kama umepaniki unapaniki kivyako. Ndio tabia ya Diamond Platnumz kutokana na maneno ya watu. Kwa hiyo watu wanadai kwamba si vizuri, Diamond alichokifanya sio kizuri, kuonekana kumjibu Diva, wakati huo huo kuna ngoma ya Harmonize. Unaona eh, watu wakasema kwamba design kama Diamond Platnumz anakuwa anamwonea Harmonize bwana. Kwa nini yeye anakuwa anambania bania yani? Unaona eh? Na Harmonize kwa sasa hivi anasema kwamba yeye bwana fresh tu. Yaani hata kama watu wambanie, watu wamfanye nini, yeye fresh. Unaona eh? Anadai haimstui, au sio? Kitu ambacho yeye anakisema, anafanya kazi kwa bidii, haijui kesho yake. Sawa eh? Anafanya kazi kwa bidii, atahakikisha kwamba mziki wake unafika mbali zaidi. Hayo ni maneno ya Harmonize kwenye wimbo wake wa Hainistui. Na kweli vitu ambavyo amevimba mle ndio hivi hivi ambavyo kwa sasa hivi vinaonekana kuendelea. Bifu kati yake na pamoja na Diamond Platnumz, watu wengi wanaonekana kuliongelea zaidi kwamba Harmonize kwa sasa hivi ndo mtu ambaye anampelekesha Diamond, na kila kitu ambacho Harmonize anakifanya basi Diamond Platnumz lazima anakuwa anakipinga kisiendelee kwa namna moja au nyingine. Unakuta Harmonize ametoa wimbo ndo kama hivyo, anaanzisha tu beef tudogo tudogo ambato tunakuta tunateka sana watu, au sio? Ya kama sasa hivi beef lake pamoja na Diva, watu wengi ndo wanaonekana kuliangalia kuliko hata wimbo wa Harmonize. Kwa hiyo beef la Diamond Platnumz pamoja na Diva limefunika ule wimbo wa Harmonize. Ndio kitu ambacho watu wanaonekana kukiongelea sana. Una maoni gani wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Harmonize? Unahisi kwamba kitu ambacho anafanyiwa na Diamond Platnumz kipo sahihi au hakipo sahihi? Lakini pia kwa wewe ambaye ni shabiki wa Diamond Platnumz, una ushauri gani? Je, Diamond Platnumz aendelee kuwa hivyo hivyo kwamba subiri wenzake watakapotoa kitu fulani basi nendo anaanzisha chokochoko fulani hivi ambazo zitafanya kile kitu cha yule jamaa kishindwe kwenda mbele? Una maoni gani wewe kama shabiki? Lakini pia shabiki wa Diva, una maoni gani kuhusiana na yale matusi ambayo anaendelea kuyatiririsha mpaka sasa hivi kwenye ukurasa wa Instagram? Shusha maoni yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, utakapo subscribe kwa kugusa button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kujihakikishia kupata update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Ni bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With